Nam, barabara kabisa mwana sports mwenzangu, hali gani? Karibu katika chaneli hii tuziangazie taarifa zinazogonga vichwa vya habari za sports. Kwanza subscribe, kisha washa alama ya kengele ili uweze kujiunga na kuwa mwanafamilia wetu. Na tukianzia kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans, machampioni wa msimu uliopita na misimu mitatu mfululizo ya NBC Premier League. Taarifa za usajili zinadai kwamba mara baada ya kukamilisha saini ya mwamba Clatous Chota Chama, hivi sasa kinachosubiriwa ni saini moja kubwa kweli kweli, ambapo ni saini ya mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube ambaye kuanzia sasa wakati wowote atatambulishwa katika nyakati za usiku katika siku chache zijazo, mara baada ya mazungumzo na makubaliano yote ya kimkataba kuwa yamekwisha kufikiwa kati ya Prince Dube pamoja na uongozi wa Young Africans. Taarifa kutoka vyanzo vya ndani zinadai kuwa Prince Mpumelelo Dube ametia saini ya kuitumikia Young Africans kwa miaka miwili, na taarifa zinasema anaingia kuchukua nafasi iliyoachwa na Joseph Gede ambaye tayari amekwisha kumaliza kuitumikia Yanga katika miezi 6 ambaye alikuwepo kwa kikosi hicho na akimaliza ligi akiwa na goli 6 na kumbukumbu nzuri ikiwa ni kuwavusha Young Africans kwa goli la mwisho kuelekea robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Prince Mpumelelo Dube anajiunga na Young Africans akitokea kwa waoka mikate wa Chamazi ambao ni Azam FC mara baada ya mbilinge mbilinge na sakata la mkataba kuweza kutamatika. Dube amekamilisha vipengele vyote vilivyomuhitaji kulipa ili kuweza kuwa mchezaji huru, na hilo limekwisha kufanyika, na baada ya hilo kutangazwa ndipo Prince Dube amekwenda kumwaga wino kwa wananchi, na nikujuze muda wowote atatangazwa usiku. Wakati huo ikisemekana Prince Mpumelelo atatangazwa katika ule utangazaji wa tofauti, kutokana na kwamba kutakuwa na aina fulani ya vivutio vingi na udambudambu ndani yake. Ikumbukwe mpaka dakika hii Young Africans wamekwisha kutangaza saini moja tu ambayo ni mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, lakini kinachosubiriwa kwa hamu sasa ni kuona majina mapya ambayo yameingizwa katika msimu huu baada ya kuwa wamekwisha kumaliza kutangaza wachezaji ambao wameongezewa mikataba ya kuendelea kuwepo katika kikosi hicho, akiwemo Daktari Khalid Aucho, akiwepo Djigui Diarra, akiwepo Faridi Musa Maliki pamoja na kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto ambao tayari wamekwisha kutangazwa kuweza kuongezewa mikataba katika kikosi hicho. Lakini kwa Zawadi Mauya ama Gift Mauya tayari amekwisha kupewa mkono wa kwaheri kutokana na klabu hiyo kumshukuru kwa kuwa ametumika kwa takriban misimu minne ndani ya klabu hiyo. Na mtetesi zaidi za kiusajili katika klabu ya Yanga zinaendelea kumhusisha aliyekuwa mshambuliaji wa kikosi cha Medeama na Al Nassr Jonathan Sowah kuwa huenda muda wowote na yeye akaingia kandarasi ya kanguka wino katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na hii ni kutokana na Young Africans kuvutiwa na uwezo wake katika michezo waliokutana hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika msimu uliotamatika hivi majuzi tu. Vyanzo vya ndani vinadai kuwa Jonathan Sowah tayari amekwisha kutua katika jiji sukari la Dar es Salaam kwa mazungumzo ya mwisho ya kimkataba, na kama kila kitu kitakwenda sawa, basi huenda tukamshuhudia Jonathan Sowah katika viunga vya wananchi kutokea Vikitauni kule mpaka Chamazi ama Benjamin Mkapa kuwatumikia wananchi. Yapi ni maoni yako kuhusiana na taarifa ya Prince Mpumelelo Dube kuingia kwa wananchi Dar es Salaam Young Africans? Je, makali yataendelea kwa Dube? Andika ujumbe wako hapo, lakini usiache kusubscribe. Tukutane wakati mwingine panapo majaliwa. Bye bye.